Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Genzabuke.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Naomba sasa swali langu lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali ya wilaya Kasulu ni moja ya hospitali 67 zilizoanza kujengwa katika awamu ya kwanza kwa mwaka wa fedha 2019/20. Hospitali hiyo ilipokea jumla ya shilingi bilioni 1.8 kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya huduma za wagonjwa wa nje, maabara, jengo la mionzi, stoo ya dawa, wodi ya wazazi, jengo la kufulia na jengo la utawala ambalo limekamilika na linatumika. Asante.
Mheshimiwa Genzabuke.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Hospitali ya Kasulu mji ilijengwa miaka 60 iliyopita. Na hospitali hiyo majengo yake yamechakaa. Nyumba za watumishi zimechakaa. Je, ni lini serikali itawajengea watumishi nyumba mpya? Swali langu la pili, hospitali ya Kasulu mji ina mtaalamu mmoja wa mionzi na mtaalamu huyo hufanya kazi mwaka mzima bila kupumzika. Je, serikali itapeleka watumishi wa kada mbalimbali wakiwemo na wataalamu wa mionzi katika hospitali hiyo ya Kasulu lini?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeshafanya tathmini ya hospitali kongwe zote kote nchini ikiwemo hospitali ya halmashauri ya mji wa Kasulu, na tayari mwezi Septemba 2023 serikali ishapeleka shilingi milioni 900 kwa ajili ya ukarabati, na kazi za ukarabati wa hospitali zinaendelea na mpango huu ni endelevu. Tutahakikisha pia tunapeleka fedha nyingine kwa ajili ya kukamilisha ukarabati wa hospitali nzima, lakini pia kukarabati na kujenga nyumba za watumishi katika hospitali hiyo. Lakini pili, kuhusiana na wataalamu wa mionzi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli tuna upungufu wa wataalamu wa mionzi katika hospitali zetu, lakini tayari serikali imeshafanya jitihada ya kuwasomesha kozi maalum fupi wataalamu wa mionzi na ultrasound kwa ajili ya kupeleka kwenye hospitali hizo ili kupunguza upungufu wa watumishi hao. Kwani Mheshimiwa mbunge, tutatoa kipaumbele pia katika hospitali ya mji wa Kasulu pale watumishi hao watakapokuwa wametoka vyuoni, watakapokuwa wameajiriwa. Asante.
Mheshimiwa Moni.
Asante sana. Kituo cha afya cha Makorongo kilifunguliwa na Rais wa awamu ya 4 kipindi hicho Jakaya Mrisho Kikwete, kikiwa na upungufu wa majengo manne. Mpaka leo majengo hayo hayajakamilika. Naomba kujua commitment ya serikali ya kuhakikisha majengo haya yanakamilika. Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, nimwahakikishie tu Mheshimiwa Moni kwamba serikali inatambua kwamba kituo hicho cha afya kina upungufu wa majengo muhimu ili kiweze kutoa huduma zinazotakiwa kwa ngazi ya kituo cha afya, na tayari serikali imeshaainisha vituo vyetu vyote vyenye upungufu wa miundombinu muhimu na fedha zinatafutwa kwa ajili ya kwenda kujenga miundombinu hiyo.
Asante Mheshimiwa Mabula.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nami naomba kumuuliza Mheshimiwa Waziri, tunashukuru serikali imejenga vituo vya afya viwili, Kayenze pamoja na Buswelu, lakini vituo vyote vile havijakamilisha miundombinu yake na vingine pia unakuta havina wodi kwa ajili ya kulaza wagonjwa. Ni lini vituo hivi vitakamilika ili viweze kutoa huduma iliyokusudiwa?
Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kituo cha afya cha Buswelu na hicho kingine ambacho amekitaja Mheshimiwa mbunge na nishafanya ziara pale. Tulianza na ujenzi wa awamu ya kwanza wa majengo ya vituo vya afya kote nchini. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wote tutakwenda awamu ya pili ya kukamilisha miundombinu inayopungua na tutaweka kipaumbele kwenye vituo hivyo alivyotaja Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Kilava.
Asante.
Asante Naibu Spika. Je, serikali ina mpango gani wa kujenga emergency katika kituo chetu cha Malawi Vituka kule pamoja na chumba cha maiti cha kuhifadhia maiti?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni muhimu sana kituo cha afya hicho kuwa na jengo la emergency, kwa maana emergency medical department, kwa sababu ya idadi ya wananchi wanaotibiwa pale.
Kwa hiyo naomba nimhakikishie tu Mheshimiwa Mbunge tunaichukua hilo ili ngazi ya wizara tukalifanyie kazi. Lakini kuhusiana na chumba cha kuhifadhia maiti, kwa kweli manispaa Temeke ina uwezo wa kujenga chumba kile, ni chumba kidogo, hakihitaji gharama kubwa. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kumwelekeza na kumsisitiza mkurugenzi wa manispaa ya Temeke kuhakikisha anaweka kipaumbele kwenye bajeti zake ili chumba hicho kiweze kujengwa kianze kutoa huduma kwa wananchi. Asante.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Charles Kajege
Kwa niaba yake,
kwa niaba.
kwa niaba ya Mheshimiwa Kajege, naomba sasa swali lake namba 94 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2018/19 na 21/22 kituo cha afya Kisorya kilipokea jumla ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la upasuaji, maabara, wodi ya kina mama, nyumba ya mtumishi, jengo la kuhifadhia maiti na jengo la huduma za kifua kikuu. Majengo yote yamekamilika na yanatumika isipokuwa jengo la kuhifadhia maiti ambalo taratibu za kupata jokofu zinaendelea kupitia Bohari Kuu ya Dawa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021 na 21/22 kituo cha afya Kasuguti kilipokea shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la upasuaji, ukamilishaji wa jengo la mama na mtoto na nyumba ya mtumishi. Aidha, majengo yote yamekamilika na yanatumika isipokuwa jengo la upasuaji ambalo lilikuwa halina vifaa tiba. Hata hivyo, kituo kimepokea shilingi milioni 200 mwaka wa fedha 23/24 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba na taratibu zinaendelea kupitia Bohari Kuu ya Dawa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2018/19 na 21/22 kituo cha afya Kasahunga kilipokea jumla shilingi milioni 510 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la maabara, wodi ya kina mama, wodi ya watoto, nyumba ya mtumishi, jengo la kufulia na jengo la kuhifadhia maiti. Majengo yote yamekamilika na yanatumika isipokuwa jengo la kuhifadhia maiti ambapo taratibu za kupata jokofu zinaendelea kupitia Bohari ya Dawa MSD. Asante.
Mheshimiwa Getere.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa hivi vituo vya afya vya Kasuguti, Kasaunga vimejengwa kwa muda mrefu sasa, ni miaka 3, miaka 4 naenda miaka 5. Sasa hii hali ya kupata majokofu kwa ajili ya mochari zitapatikana lini kwenye vituo hivyo? Kwa sababu sasa imekuwa kama kero. Swali la pili, kituo cha afya Unyari kimejengwa lakini hakina jengo la upasuaji. Ni lini serikali itajenga jengo hilo?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli majengo haya yamejengwa na yamekamilishwa. Hatua ambayo ilikuwa inasubiriwa ilikuwa ni kupata fedha kwa ajili ya kuanza kutoa huduma majengo yale ya kuhifadhia maiti, na tayari Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshapeleka fedha katika halmashauri hii na tayari fedha zimepelekwa Bohari Kuu ya Dawa MSD kwa ajili ya kununua majokofu haya. Nimhakikishie kwamba tutahakikisha majokofu yanapatikana mapema ili wananchi waanze kupata huduma. Lakini kuhusiana na jengo la upasuaji, safari ni hatua, tumejenga majengo ya awali, huduma za awali zimeanza kutolewa, tunakwenda kujenga pia majengo ya upasuaji katika kituo hicho alichokitaja. Asante.
Mheshimiwa Aida.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa fursa hii. Mheshimiwa Naibu Waziri, wananchi wa kata ya Kabwe wamechoka na ahadi. Tunataka kusikia kauli moja leo. Ni lini mnapeleka fedha umaliziaji wa kituo cha afya Kabwe na kianze kufanya kazi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tu niwahakikishie wananchi wa jimbo la Nkasi Kaskazini pamoja na kata ya Kabwe kwamba serikali sikivu ya awamu ya sita inatambua sana, na ndio maana ishapeleka milioni 250 na majengo yamejengwa na tunatafuta fedha. Wawe na imani kwamba fedha itapelekwa, majengo yatajengwa na watapata huduma kama ambavyo tulianza kupeleka fedha nyingine. Asante.
Mheshimiwa Michael.
Mji wa Kwala unaendelea na ujenzi wa kongani ya viwanda na tumeanza ujenzi wa kituo cha afya ambacho hakijakamilika. Kwa umuhimu wake wa mji wa Kwala kwa sasa, ni lini serikali itapeleka pesa kumalizia kituo cha afya kile ili kiweze kusaidia wananchi watakaokwenda kutoa huduma katika maeneo yale?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba mji wa Kwala unakwenda kuendelezwa sana na unahitaji kuwa na huduma za afya za uhakika. Nimpongeze Mheshimiwa Mwakamo kwa namna ambavyo amefuatilia ujenzi na ukamilishaji wa kituo hicho cha afya, na nikuhakikishie tu kwamba tutahakikisha fedha ambazo zinatakiwa kukamilisha zinapelekwa, na nitumie nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Nchi kumwelekeza mkurugenzi kufanya tathmini ya mahitaji ya hiyo fedha na kuwasilisha ofisi ya Rais TAMISEMI ili serikali iweze kufanya kazi yake. Asante.
Mheshimiwa Zaituni.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kituo cha afya cha WD wilayani Karatu kinahudumia wananchi wengi wakiwemo wananchi wa wilaya jirani ya Ngorongoro. Lakini kwa muda mrefu sasa jengo la mama na mtoto halijakamilika. Je, serikali ina mkakati gani wa kutatua changamoto hii?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue hoja ya Mheshimiwa mbunge kwa sababu yapo majengo ambayo yalipelekewa fedha.
Mheshimiwa Waziri, mshachukua hoja inatosha. Mheshimiwa Furaha.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kituo cha afya cha Misasi ni kituo kikubwa kinahudumia wananchi wengi, lakini mpaka sasa hakina chumba cha kuhifadhia maiti, lakini pia hakina wodi ya wanaume. Je, lini serikali itapeleka huduma hizi ili wananchi wa Misasi waweze kupata huduma?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilishapeleka fedha kwa ajili ya kujenga miundombinu, lakini tulishawaelekeza pia wakurugenzi kutenga sehemu ya fedha mapato ya ndani kwa ajili ya kukamilisha miundombinu ambayo inapungua. Nitumie nafasi hii kumkumbusha mkurugenzi kutekeleza wajibu wake. Asante.
Mheshimiwa.